Bwana asifiwe. Kama kuna mtu ako na bahasha ya tithe ninaweza nikaomba, kama hakuna naweza nikaendelea. Basi tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, kwa jina la Yesu, wakati huu ambao ni wakati wa toleo la fungu la 10, tumenyenyekea kwako sana tukisema ni asanti. Ni asanti Mungu kwa sababu ya kutupatia neema kubwa hii. Bwana, neema ya kukutolea, sio kwa sababu Bwana wewe hauna, sio kwa sababu wewe ni maskini, lakini Bwana ni nafasi tu umetupa ili Bwana tukaweze kukutumikia na kukuheshimu na mali zetu. Uinuliwe Bwana na utukuke kwa jina la Yesu. Mwenyezi Mungu Baba, wakati huu ambao ni wakati wa fungu la 10, nimebariki watumishi hawa wako ambao ni watoaji wa fungu la 10. Bwana, nimewaunganisha na baraka zote ambazo zinaambatana na hii toleo. Kwa jina la Yesu Kristo, nimekemea kila pepo ambao Bwana inafaa kukemewa kupitia hii toleo, haswa pepo ya uharibifu ndizo tunazoita the devourers. Nimesikanya sisiguze maisha yenu, nimesikemea sisiguze biashara zenu. Kwa jina la Yesu, mtakapo na mwingiapo mbarikiwe. Pia kupitia hii toleo nimeamrisha madirisha za mbinguni zikafunguke na kusiwachilia baraka zimiminike juu ya maisha yenu. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen, amen. God bless you. Ubarikiwe, ubarikiwe, utendewe mema, umuone Mungu katika maishani mwako in Jesus mighty name. Bwana asifiwe. Amen. Arani, unaweza ukakuja nikunogonesee kidogo. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Dani, ninaweza nikaendelea? Amen. Nimesikia wakati simu imeanguka hapa ya Dan imefujika kioo. Na sasa sijui hapo tutafanya aje. Kwa sababu sijui by the time nimalize kuhubiri muniambie vile tutafanya, kwa sababu hiyo hasara haiwezi kuwa sana kwa Dan peke yake. Imefujika kabisa, imeisha kioo. So sijui tutafanya aje, lakini nikimaliza kuhubiri nitashuka hapa, mtaniambia tufanye aje. Si hiyo ni sawa? Bwana asifiwe. Leo ninataka nilete neno kwa kifupi sana. Nimefahamishwa sijaombea hii. Hatui kuombea hii, si ndio? Wacha tuibariki. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu tumebariki hii toleo ambao ni toleo la sadaka. Ulimwangalia mjane aliyetoa sadaka yake na ukasema ya kwamba huyu ametoa kulingana na moyo wake, na ukasema ya kwamba ametoa zote. Nami Bwana nimebariki yule ambaye alitoa kulingana na moyo wake na akatoa kulingana na upendo. Nimesema ya kwamba Mungu umbariki na umzidishie Bwana, kwa maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Thank you, Aran. Sasa nimesikia umefanya vizuri. Hallelujah. Nataka niongee kuhusu ujumbe ambao unaitwa indecisiveness. Indecisiveness. Hiyo ni kutokuwa na uwezo wa kufanya uamuzi. Unable to make a decision. Amen. Unable to make a decision. Kutokuwa na uwezo wa kufanya uamuzi. Are we together? Bwana asifiwe. Unajua kuna watu hawananga neema ya kufanya uamuzi. Wanakuanga pale pa hata sijajua. Hata kesho ukimuuliza ulionaje, anasema ya kwamba bado sijajua, bado sijakata kauli. Bwana asifiwe. By the way, hata hiyo ndio jina mzuri.
Uwezo wa kukata kauli. Bwana asifiwe. Hata kuna watu wengi sana wataenda kuzimu kwa kutokuwa na uwezo wa kukata kauli. Na hata watu wengi wako pale ninajua ya kwamba kuna kuzimu na kuna mbinguni. Wanajua ya kwamba kuna uhai na kuna kifo, lakini bado wako pale katikati. Sasa niwache dunia ama niwache dunia nimfuate Yesu, ama niwache Yesu nifuate dunia? You are just there katikati kwa kutokuwa na uwezo wa kufanya uamuzi ama kukata kauli. Leo ningetaka niwaambie kanisa, kutokuwa na uwezo wa kukata kauli ni shida ambayo inakuanga na watu wengi, na ni shida ambayo iko na madhara. Iko na madhara. It has some effects ambazo zinafuatananga na kutokuwa na uwezo wa kukata kauli. Are we together? Bwana asifiwe. Ama hujawahi kutana na mtu mwenye anakaa sana bila kukata kauli? Hata pengine mko na safari mlikuwa muende, lakini yako pale sijajua kama nitaenda hiyo safari, sijajua. Ama ukute ya kwamba kijana amepitisha miaka kwa sababu hajuangi, akipata mtu anasema hebu nitajua, hebu nitaona. Bwana asifiwe. Mpaka sasa hiyo kukawia kunafanya ule msichana alikuwa aoe apitwe naye. Bwana asifiwe. Yaani tu kutokuwa na uwezo wa kukata kauli kunafanya ya kwamba kile kitu ulikuwa uchukue kimepitwa naye. Ama wasichana wengine wanaambiangwa wakikuja kupozwa, wanasema ya kwamba nipatie muda niende kuomba. Lakini badala waende kuomba wanakuwa na shida ya kukata kauli. Wako pale wakikuja kuulizwa uliona aje? Ulijibiwa maombi? Wanasema bado goja kidogo, bado goja kidogo. Sasa naye yule kijana anakufa moyo, anasema hapana, sio 12 kama wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Anajipa shughuli. Hapo ndio unaonanga saa zingine wasichana wengi wako na 40 na wako kwa church. Sio kwa sababu sio warembo, hapana, ni kwa sababu wakipozwa wako na shida ya kukata kauli. Bwana asifiwe. Yes, ama unaona mwingine ako na pesa, a very good capital, inaweza anza biashara, lakini unakuta ya kwamba ile pesa zote amezikula kwa sababu ako pale niweke maguo ama niweke viazi na sukuma ama niweke duka. Uko pale nikate kauli gani sasa? Ni guo ama ni viazi? Ni soko ama ni wholesale? Katikati ya kujiuliza hiyo maswali yote, ile capital ulikuwa naye imepitwa naye, imeisha. Sasa uko pale hauna mpaka capital, ulikula kwa sababu ya kukawia sana bila kukata kauli. Bwana asifiwe. Leo ninataka niseme ya kwamba kutokuwa na uwezo wa kukata kauli ni shida. Is a problem. Bwana asifiwe. Is a problem, is a problem. Na hata kama sitaki kukimbia mbele yangu, wacha tu niseme, hata kama sitaki kukimbia mbele yangu, wacha niseme hivi, kuna watu wengi wamekuwa masikini kwa sababu ya kuchelewa kukata kauli. Kuna watu wengi sana wamekuwa masikini kwa sababu ya kuchelewa kufanya uamuzi kwa haraka. Sasa uko pale niweke duka ama na nikifilisika itakuwa aje? Amen. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu ya hiyo kutokuwa na haraka ya kufanya uamuzi imekupeleka kuwa masikini. Ulikuwa uweke duka lakini ukakula ile pesa kwa sababu kuweza kufanya uamuzi. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo ninataka nikuzungumzie, nikwambie kutokuwa na neema ya kufanya uamuzi haraka ni shida. It's a problem ambayo imedhuru wengi, ambayo imesumbua wengi. Na leo ninataka nikoboe mtu, nikuambie ya kwamba kuwa na neema ya kufanya uamuzi. Bwana asifiwe. Uamuzi ama decision ni ile nguvu inakupatianga mwelekeo. Ni ile nguvu inakupatianga nini? Mwelekeo. Haleluya.
Unajua ni kwa nini ulikuja kanisani leo? Ulikuja kwa sababu ulifanya uamuzi wa kukuja kanisani. Mama Maxi, unajua ni kwa nini ulioleka? Ulioleka kwa sababu ulifanya uamuzi. Ndiposa leo unaitwa Mama Maxi. So mwelekeo wa kuwa mama uliletwa, ulikuwa shaped na kufanya uamuzi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Unajua ni kwa nini uliokoka? Unajua ni kwa nini uliokoka? Na ukasema ni heri ya dunia yaishe, ni heri ya dunia yapite. Ni kwa sababu usiku moja ulisema yes to Christ. Ulisema yes to who? To Christ. That one was a decision. Bwana asifiwe. Na sababu hiyo ikakupatia mwelekeo wa kumfuata Yesu. Na sababu hiyo ikakupatia mwelekeo wa kuwa mtu mtakatifu. Ni kwa sababu ya decision. Decision ndio ilikupatia huu mwelekeo wa kufuata Yesu, wa kufuata wokovu. Ni decision. Are we together? Na mambo mengi katika dunia yako connected na decision ambayo na make. Wacha niseme na Kiswahili. Mambo mengi ambayo unahitaji maishani yako connected na decision na kauli ambayo unafanya. Mambo mengi sana. Mambo mengi. Hata kutembea na haka kagari. One day as I niliketi chini na nikasema ya kwamba I need a vehicle. Na nikasema from now henceforth nitafuata hatua ambazo zitaniwezesha kupata gari. Hii hali ya kutembea na kagari ilizaliwa na decision making. Na nikuulize swali, ni watu wangapi wako na pesa ambazo zinaweza nunua gari na hawana? Ni kwa sababu hawajakata kauli, wanahitaji gari. Niko na my cousin ambaye sasa ni mkubwa sana katika serikali. Nilimuuliza siku moja, ni kwa nini unatembea na baiskeli mpaka wa leo? Akaniambia ni kwa sababu sijafikia hapo. Yaani alisema sijafikia hapo. Hapo ni anamaanisha sijafika mahali pa kukata kauli. Hivyo ni kumaanisha kuna mambo hauna ni kwa sababu haujafika hapo pa kukata kauli. Pa kukata kauli. Bwana asifiwe. Na leo hii ninataka nikujulishe ya kwamba kuna baraka ambazo hauna kwa sababu haujafanya uamuzi. Haujafanya uamuzi. Leo hii nimekubariki na neema ya kufanya uamuzi katika jina la Yesu. Haleluya. Wale wako na shida ya kufanya uamuzi wa kuoleka, leo sasa hivi unapotoka katika ule mlango ufanye uamuzi ya kwamba now is my turn. This year by next year April nitakuwa na my ring kwa my finger in Jesus mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Okay, hii munielewe vizuri. Hii mfanye nini? Munielewe vizuri. Kuna sehemu moja ambayo bado poverty inahitaji ufanye uamuzi kutoka katika poverty. Kuna sehemu ambayo inahitajikana ufanye uamuzi utoke from poverty. Are we together? Bwana asifiwe. Na nitafika hapo nitakuelezea na Mungu atakubariki. Amen. Hallelujah. Amen. Ninataka niseme hivi, ninataka nisome in the book of 1 King 18:21. 1 King 18:20, ufaike 10:20. 1 King 18:20 to 23. Tusome pole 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 na tutaweza kubarikiwa. Wacha nisome tu, nisomee hapa. Tusome pole, wacha nisome pole pole kama umenyamaza. So Ahab sent word throughout all Israel and assembled the prophets on Mount Carmel. Verse 21. Elijah went before the people and said, "How long will you waver between two opinions? If the Lord is God, follow him. But if Baal is God, follow him." But the people said this. But the people said nothing. Bwana asifiwe.
Then Elijah said to them, I am the only prophet, I am the only one of the Lord's prophets left, but Baal has 450 prophets. 23, ninapomalizia. Get two bulls for us. Let Baal prophets choose one for themselves and let them cut it into pieces and put it on the wood, but not set fire to it. I will prepare, aha, siku na nimemaliza hiyo. Amen. I will prepare the other bull and put it on the wood, but not set fire to it. Wacha nisizidi zaidi hapo. Nirudishie verse 20, verse 20, 21. Elijah went before the prophet and said, "How long will you waver between two opinions? If the Lord is God, follow him. But if Baal is God, follow him." But the people said nothing. Hey, hawa ni wana wa Israeli na Elijah ndiye anawazungumzia kwa sababu hawa watu walikuwa na shida. Hawa watu walikuwa na shida. Ninaelewa munajua ya kwamba mahali popote ambapo Israeli walienda, walikuwa wanasimama katika miji fulani, katika miji fulani. Wakienda wanasimama mji fulani, na kila mji waliokuwa wanasimama kulikuwa na goddess ama kulikuwa na miungu iliyokuwa inaabudiwa katika huo mji. Na sasa hawa watu wana wa Israeli walikuwa na shida moja. Wakienda kukampu maeneo fulani, wakikuta ya kwamba kuna miungu fulani inaabudiwa huko, wanaachana na Mungu wao wa Israeli, wanaanza kuabudu miungu ambayo inaabudiwa katika hiyo sehemu ambao wamefika. Na sasa katika hii hali wamefika katika eneo fulani, na Elijah mtumishi wa Mungu ambaye ndiye tu aliyekuwa amebaki, akaona hii ni shida, hii ni shida kubwa. Hawa wana wa Israeli tukifika maeneo fulani, wakikuta miungu fulani ikiabudiwa huko, wanaachana na Mungu wao, wanaanza kuabudu miungu ya huko. Sasa Elijah akasema hivi, sasa ni kufanya uamuzi ulio bora, ni ku make a firm decision. Akawaambia hivi, sasa munaona, anasema Elijah went before the people and said, "How long will you waver between two opinions? If the Lord is God, follow him. But if Baal is God, follow him." But the people said nothing. Hivyo ndivyo aliwaambia, wacheni kuyubayuba. Tukienda maeneo haya, mkikuta miungu ya huko, mnaachana na Mungu wetu aliyowatoa katika nchi ya Misri, mnaanza kuabudu miungu migeni. Naye Elijah akawaambia, now time has come, you make a firm decision, ufanye uamuzi ulio bora. Na hata by the way, wacheni niseme hivi, hii shida bado iko katika nyakati zetu. Hii shida bado iko, hii shida iko. Watu wanajua ya kwamba our God is God, he is God, lakini unakuta mwingine anayumba yumba. Ndiposa unakuta ya kwamba mwokovu kamili unaweza mkuta kwa tunyumba twa huduma. Amen. Ndiposa unaona mwokovu kamili unaweza kukuta ya kwamba kwa nguo zake kuna hirisi, kuna hirisi. Ndiposa unaona mwokovu kamili, mtu wa mhubiri, a prophet in the church, mtu wa praise and worship, unaweza kukuta ya kwamba ana manage duka yake na other powers, lakini akikuja kwa kanisa, yeye ni wa praise and worship, yeye ni wa kutoa unabii, yeye ni mwalimu.
Kwa sababu the problem of wavering between two opinion is still there. Is still there. Naye Elijah anawaambia ya kwamba now time has come. Now time has come. Kama ni Mungu tumwabudu Mungu. Kama ni miungu tuabudu miungu. Bwana asifiwe. Na akawauliza, until when will you waver between two opinion? Yani niko kwa miungu na niko kwa Mungu. Niko kwa miungu migeni na niko kwa Mungu, Mungu wa Israeli. Until when? Ni hadi lini? Bwana asifiwe. Ni hadi lini? Amen. Amen. Yani ni kanisani ama ni kilabu? Uko wapi? Ni mambo ya kiroho ama ni mambo ya ulimwengu? Where are you? Where are you? Where are you wavering between two opinion? Ni kuokoka ama ni kurudi kwa anasa za ulimwengu? Where are you? Si unisaidie kuuliza mwenzako, wewe uko wapi? Ni kwa nini mnang'eta? Si mseme kwa nguvu, wewe uko wapi? Amen. Bwana asifiwe. Wengine unaona ya kwamba wanakunywa mvinyo kama wamejificha wokovu wengine. Yaani unakunywa mvinyo kama umejificha pastor. Unaweza ukajificha pastor, lakini hauwezi ukajificha roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Yes. Bwana asifiwe. Yes. Kama ni mountain movers, ni mountain movers. Unaona mwingine ako na Pastor Kim, lakini na huko nyuma nyuma ako na other pastors ambazo ni Wakorino. Na Wakorino ndio wanapelekeangwa 10%. Pastor Kim ndio analeteangwa muhodhi ya shilingi 10. Wewe ni mountain movers ama ni Wakorino? Leo kujulikane, no wavering between two opinion. Nimesikia Betty amesema vizuri sana. Amesema wengine wako PAG, wengine wako Christian Outreach. Where are you now? Where are you? Ukizikwa, hawa mapasta wote watakuja washikanie jeneza, waseme upande wa kichwa ndio ulikuwa wa Pastor Kim, upande wa mguu wa kushoto ndio ulikuwa wa Pastor wa Outreach, upande wa mguu huu mwingine ni wa PAG. Where are you? Where are you? Ni kwa nini? Where are you wavering between two opinion? Now time has come. Time has come. If it is bad, let it be bad. If it is God, let it be God. Bwana asifiwe. Yes, kama ni Mungu acha akuwe Mungu. Kama ni miungu basi ikuwe miungu. But there is no wavering between two opinion. Are we together? Yes. Kama ni kuokoka jameni, si tuokoke tuachane na sarakasi. Nisikia mwingine akisema ya kwamba kuhonoka tikorita. Ati hiyo sasa ni sababu ya kukufanya hiyo ni sababu ya kukufanya ukunywe mvinyo. Ati kwa sababu kuokoka tikorita. Let me tell you, kama ni kuokoka ibainike vizuri, we are born again. Amen. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako no wavering. No wavering. Ama umwambie hakuna kuyubayuba. Kama ni Mungu ni Mungu, na kama ni miungu ni miungu. Bwana asifiwe. Yes! In the name of Jesus. Unajua shida moja nimekutana naye wakati nimekuwa nikihudumu, haswa katika haya maeneo, hata nimeandika pale leo. Nimekutana na maroho tatu katika hii maeneo. Roho ya kwanza nimekutana naye katika hii maeneo ni ya kwamba washirika hawaoni kanisa. Na vile tu Betty umesema ulikuwa kwa roho, washirika hawaoni kanisa. Na niko na mshirika ambaye ametujoin hivi karibuni, ameniambia ya kwamba kanisa ambaye amekuwa akishirika ameshiriki for 18 years. Huyo ni mshirika ambaye sasa ni royo. Lakini unakuta ya kwamba uko na washirika na uko na yeye, lakini bado hata kwingine ni mshirika. Si niliona siku moja nikikuja kanisani, nikaona mshirika wangu akiongoza sifa kanisa lingine liko huku tu Kiganjo. Na ni Sunday. Nikajiuliza ni nini sasa, tuko wapi? Nilipouliza pastor wa hiyo kanisa, na ni wa huku kanisa huku Kiganjo, akaniambia huyo nakuanga mshirika wetu mzuri sana. Na mimi ninamuitaka mshirika wangu mzuri sana. Where are you now? Uliza mwenzako, where are you now? Wavering, wavering, wavering. Mwambie if it is mountain movers. Mwambie na Kiswahili kama Kiingereza inakulemea.
Mwambie kama ni Mountain Movers, kaa na utulie. Kama ni PAG, enda na uende utulie huko. Na ukuwe mtu mzuri. Why wavering? Bwana asifiwe. Kwa nini kuyubayuba? Unajua hii ndio imeharibu jamii. Hii kuyubayuba ndio imeharibu nini? Jamii. Nilisikia mzee mwingine akiita mke wake babe. Hata akiongea majina mawili anamuitaga babe. Sweetie, imagine hata simu ilikuwa bali. Na saa hiyo ilikuwa bali, alikuwa amekamatwa juu, amekuwa amekamatwa koo na kampango na huko. Alikuwa anaambiwa jaribu kuchukua hiyo simu, jaribu. Jaribu. Amen. Na hata saa zingine unasikia ya kwamba mtu ameoleka, lakini by saa 4 ya mchana ako na kabenten na hapo. Sasa ni kabenten ama ni mzee ama ni mpoa wako. Who is who now? Who is who? Who is who? Bwana asifiwe. Now time has come. If it is Ben 10, let it be Ben 10. If it is your mpoa, let it be your mpoa. But you have to stand still. Ambia mwenzako ni uamuzi ulio bora. Bwana asifiwe. Sio leo niko kwa Onyango na kesho niko kwa Esther nikimuita babe. If it is Esther, is Esther now and forevermore. Amen. Hey! Mwambie decision making. Unajua niliambia Esther nikimuoa, nikamwambia kwa mabaya na kwa mazuri, kwa utajiri na kwa umasikini, nitakupenda wewe. Na that was the final. It was final. Hata Onyango akuje akiwa na ndodoko na mafuta ikimumwagikia hivyo, niliambia mwenzangu, wakati wa mazuri ni wewe, wakati wa mabaya ni wewe, wakati wa reti imejaa ni wewe. That was final. No wavering. Bwana asifiwe. Ama mnafikiria akina Onyango hawakujangi? Am I not enough to be katiad? Am I not enough? Am I not enough? Am I not enough? Wewe cheki. Wewe cheki. Mnafikiria am I not enough? But decision making inasema ni Esther. Esther is enough. Other Amen. Bwana asifiwe. Ni uamuzi. No wavering. No wavering jameni. No wavering. Hii imetuharibia kanisa. Na hii shida imekula hii kanisa sana. Imetuharibia sana. Wale washirika wasawa wahiingia katika ule mlango sio 100. Sio 100. Na hata hawako bali wako huku. Na la kushangaza ni kule walienda hawakuridhika. Bado walitoka. Na unajua isipokuwa ni matusi hatutaki, hiyo inaweza itwa kuhamahama, kuchange change husband, tunaweza ita aje? Tunaweza ita aje? Leo uko na Kim, kesho uko na kuhanyahanya? Kuhanyahanya kiroho? Kuna watu wako na neema ya kuhanyahanya kiroho. Wanaendaga for 3 months, intervals of 3 months, intervals of 1 year, wamehama kanisa. Ni wahanyihanyi. Amen. Na tuchunge kwa sababu sitaki kutumia the word prostitute. Lakini tusitumie hiyo, lakini mjue mtu anaweza kuwa na ukahaba wa makanisa. After 6 months amehama. After 6 months amehama. Unakuta ya kwamba the whole nchi hakuna kanisa ambaye hajawahi ingia na akafanyiwa kiongozi. Oh God, si hiyo ni shida? Bwana asifiwe. Niwasomee ingine moja, alafu tena niwapatie dokezo kama 5. Si hiyo ni sawa? In the book of Joshua 24 verse 15. Joshua 24 verse 15, Joshua 24:15. Tusome, mnisaidie kusoma hii. Alafu tena tutasema mawili matatu na Mungu atatubariki. Tusome sisi wote. But if serving the Lord seems undesirable to you, Then choose for yourself this day whom you will serve, whether the gods of your ancestor served beyond the Ephraimites or the gods of Amorites, the whose land you are lived. Ya mwisho ndio tamu. But as for me and my household, we will serve the Lord. Hebu tumalize ya mwisho ndio tamu sana. But hawa ni watu wanayubayuba. Amen. Mara wako kwa gods of their ancestors. Amen. Na hapa sasa Kikuyu tumerudi hapa. Tunataka kurudishwa hapa na wazee wetu. Wazee, kama uko na mzee na nakwambia nimeenda buzi za wazee, ujue sasa tumeelekea kurudishwa kwa gods of our ancestors. Na ujue huyo mzee amechukua mwelekeo mbaya. Gods of our ancestors. Hawa watu hawajijuangi, na niko kwa online. Hawa watu ambao wanatumikia miungu ya mababa zao hawajijuangi. Juzi jana nimeangalia mzee mwingine amebeba kondoo na ako na kilemba cha yellow. Anasema ya kwamba Mungu amemwambia aende atoe buzi, achinje buzi, amwage damu, amwage damu ili watu warudi katika utakatifu. Nikajiuliza, damu ya msalaba ni vile imekosa ladha. Damu ya msalaba ndivyo imekosa nini? Nguvu. Watu wanatupeleka wapi jameni? Wazee wanaturudisha wapi? Mnajua kuna kitu hamujuangi. Wakati Yesu alipozaliwa, watu wa kwanza waliofurahia ni wachungaji wale waliona Yesu amezaliwa. Katika pale kwa nyumba ya ng'ombe. Mtu wa kwanza kuwitness kuzaliwa kwa Yesu walikuwa wachungaji wa ng'ombe na kondoo. Na unajua ni kwa nini walifika pale na wakafurahi sana? Ni kwa sababu walijua sasa wakati wa kondoo zao kutolewa sacrifice umeisha. Hebu imagine watu walitoa kondoo zao mpaka nyumba za kondoo zilikuwa zinafungwa kwa sababu ya watu kutoa sana. Unaona mzee ametoa sacrifice mpaka nyumba yake ya kondoo inaisha, inafilisika. Alafu tena Yesu alipozaliwa kukasemekana sasa Yesu ndiye amefanyika mwana kondoo. Hamuna haki ya kutoa kondoo zenu, siwe dhabihu kwenu. Alafu tena mwingine aturudishe kule ya kwamba tutakuwa tunatoa kondoo zetu kama dhabihu. Let me tell you, hakuna dhabihu ya umwagikaji wa damu za kondoo ambayo ni ya kiungu. Inakuanga very demonic and very attractive to evil spirit. Wakati ambapo utakapoambiwa kuja tukumwagie damu, kuja na buzi tukumwagie damu, jua ya kwamba umekuwa connected na evil spirits, kwa sababu hiyo dhabihu haikuangi ya kiungu. Bwana asifiwe. Sasa hapa Joshua anawaambia nyinyi mjue kama ni Mungu wa baba zenu mtakaye abudu, ama ni Mungu wa Ephrathites, huyo Ephrathites, ama ni Mungu aishie. Lakini Joshua anasema vizuri sana, anasema lakini kwangu mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Bwana asifiwe. That is a firm decision. Firm decision. Sasa hii iko hapa. Don't waver. Kama unamtumikia miungu ya baba zenu, miungu ya buzi, enda ukatumikie miungu ya baba zenu miungu ya kutolewa buzi, miungu ya kutolewa kondoo, miungu ya kutolewa dume. Kama ndiye huyo Mungu utakayetumikia, enda ukamtumikie. Lakini kama ni Mungu, let it be God. Joshua anafanya what we call a firm decision. Mimi sitaenda kwa wazee wa buzi. Mimi sitaenda kutoa buzi.
Mimi sitaabudu miungu ya mababu zangu. Mimi kwangu na jamii yangu, I will serve the Lord. I will serve the Lord. Unajua kuna watu wananiambianga, naulizanga mtu, ni kwa nini wewe unashiriki hiyo kanisa? Na ninamuuliza, ulianza kushiriki hiyo kanisa tangu lini? Akaniambia, mimi nilikuta wazazi wangu huko, kwa hivyo na mimi nilijoin na wao. Na nikamuuliza, na hiyo kanisa huwaga mnaokoka? Akaniambia, mimi sijui, ni wazazi walinipeleka. But let me tell you, decision inafaa kuwa ya binafsi. Ya binafsi. Hakujalishi kama kwenu watu hufuata hirisi. Hakujalishi kama kwenu ni kwa watu wa buzi. But when it comes to the matter of serving God, inafaa kuwa personal decision. Hallelujah. Hakujalishi kama baba yako ndiye alikuwa mtu wa mgongoni, mtoaji dhabihu, tumwitaga gongoni. Ikifika ni wakati wa utoaji wa personal decision, then ikifika ni wakati wa decision, then it should be personal. Are we together? Ambia mwenzako, as for me and my household, we will serve the Lord. Mwambie na Kiswahili, lakini kwangu na kwa jamii yangu tutamtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Mwambie with a figure pointing, mwambie wengine wote watumikie miungu, lakini mimi na uzao wangu tutamtumikia Mungu. Personal decision, firm decision. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Ninapomalizia niko na dakika kama, wacheni tu leo nimalize my time. Mniruhusu tu leo nitamalize my time. Lakini sitaongeza hata dakika mbili. Amen. Amen. The effect of indecisiveness. Ama madhara ya kutokuwa na uwezo wa kufanya maamuzi. Madhara ya kutokuwa na uwezo wa kufanya maamuzi. Amen. Madhara ya kwanza ni kitu tunayoita instability. Instability in life. Wakati ambapo hauna uwezo wa kukata kauli, uko pale pa, niende nisiende, niokoke nisiokoke, nioleke nisioleke, niowe nisiowe, niweke duka nisiweke. Amen. Niokoke vizuri ama nisiokoke. All those things. Wakati ambapo uko pale pa kutokuwa na uwezo wa kumake decision, hiyo itakuletea what we call instability. Haujui uko wapi. Niende nisiende, nirudi nisirudi. Yaani hata wewe haujijui. Instability, kutokuwa imara. Wakati wowote ambapo utakayekuta ya kwamba hauna uwezo wa kufanya uamuzi, utajikuta one day you are not stable in life. And let me say this, a very quick one, quick one. Wale watu ambaye hawajuagi kufanya uamuzi is not the best people to be your friend. Kwa sababu wataishi kukusumbua akili. Wataishi kukusumbua akili. Kwa sababu hata leo watakuwa wamekuambia leo kesho nitakupeleka mazishi. Lakini usiku uone simu wakuambie, imagine niko na otherwise. Wewe tafuta mwingine. Amen. Ama hamjawahi enda na mtu mazishi ama safari na mlikuwa mmemwekea kiti, lakini ako pale pa sijajua vizuri. Sijajua vizuri. At the end of the day mnamalizianga na hiyo kiti kuilipa, itaenda bila mtu. Kwa sababu yule mtu mwisho mwisho ndio alisema, sioni kama ni, hata hasemi hataenda, anasema sioni kama nitafanya nini? Nitaenda. Instability. Na life haihitaji unstable people. Unstable people. Life inahitaji ukisema umesema. Hata Biblia inasema ya kwamba if you are no, let no be no and yes be yes. Don't waver. Don't waver. Don't say maybe it is no or maybe it is yes. If you are no, let it be no. If yes, let it be yes. Don't waver. Bwana asifiwe. Juzi ningetupa kazi. Mtu mmoja ameniambia atanipatia kazi mzuri kuliko yenye ninafanyanga.
Na akasema ya kwamba gari zangu zisiende hiyo kazi yenye zinaendanga, atanipatia mzuri. Lakini ilipofika saa 6 na anataka nianze hiyo kazi saa alikuwa anataka nianze hiyo kazi saa 8. Na bado ako pale pa kuniambia give me 2 minutes ni confirm. Give me 2 minutes ni confirm. Ya mwisho nilimwambia listen me and listen to me and listen to me carefully. Hiyo kazi yako hata ikiwa mzuri namna gani, sitaki, wacha niendelee na yenye ninafanyanga. Kwa sababu kila wakati alikuwa ananiambia give me 2 minutes I confirm. Give me 2 minutes I confirm. That is wavering. Na alikuwa mzigo sana kwangu, kwa sababu hata mimi alikuwa amenifanya unstable. Ni kuacha ile nikuja kwa hii, ama ni kuacha hii niende kwa ile. Hata mimi nilikuwa nimeanza kuwaver. Dealing with unstable people, it is the most difficult thing. Bwana asifiwe. Na leo hii ninataka nikuambie, kama hauna uwezo wa decision making, then you are not stable in life. Bwana asifiwe. In the book of James 8 verse, James 1 verse 8. James 1 verse 8. Tusome tu, hatuna haraka, tuko kwetu. Bado tuko kwetu. Amen. James 1 verse 8. Tusome sisi wote. James, leo wakati huu umekaa kidogo na vile unakimbia. Inasema namna gani? Wacheni wasomee, wacheni. Ninasikia vile mnasoma sio vizuri. Such a person is double-minded. Ebu weka verse 9, ebu weka verse 7, tumuone ni nani huyo anazungumziwa. Weka verse 7. That person should not expect to receive anything from. Weka verse 6, bado kuna mtu anazungumziwa hapa. Wacheni tumuone. But when you ask, you must believe and not doubt, because the one who doubt is like a wave. It's like a what? It's like a wave. Si munionyeshe what is a wave. A wave. Nionyesheni kwa vitendo. Hata muonyeshe huyo mwingine ambaye hajui wave ni nini. Si muniambie lugha mzuri ya wave, Kiswahili mzuri ni gani? Kuyuba yuba, eh? Si ndio? Kila upepo ikikuja inayubayubisha nini? Ile storms, si ndio? Bwana asifiwe. Naye hii inasema, but because the one who doubt is like a wave in the sea, blowing and tossed by the wind. Verse 7. The person should not expect to receive anything from the Lord. Verse 8, tumalize naye. Such a person is double-minded. Hebu msomee hii. Such a person is double-minded and unstable in all they do. Ambia mtu wa kuyubayuba anakuanga double-minded person. Amen. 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 Kama wewe uko mtu wa kuyubayuba, then you are double-minded. And remember, Mungu wetu anapendaga mtu wa roho moja. Ndiposa anasemanga ya kwamba serve your God with all your heart. Mungu hapendagi double-minded person. Bwana asifiwe. Yes. Nilisikia kuna mzee aliniambia, ni mzee sasa. Nilimuuliza ni kwa nini umechelewa kuoa hivyo? Ni walika yangu. Aliniambia alioa akiwa na 40s. Nikamuuliza ni kwa nini ulichelewa kuoa hivyo? Akaniambia we, mimi unajua nilikuwa handsome. Na mimi sikujua mtu anajijuanga ni handsome. Akaniambia kwetu kwa kijiji, we sikuwa ninajua kama ni Njoki ama ni Wambui. Wote nilikuwa ninawapenda. So akikaa na Wambui miaka 5, Wambui anaona hapa hakuna maisha, anaenda miaka 5 inapotelea. Anachukua Wambui, wanakaa miaka 5, hajakata kauli kwa sababu kuna mwingine anamuida na hapo. Sasa ako pale pa ni Wambui ama ni Njeri. Double-minded person. Bwana asifiwe. Naye Biblia inasema ya kwamba such a person is like a wave. Ni mtu wa kuyubayuba. Bwana asifiwe. Na ninataka niseme hivi, kutokuwa na uwezo wa kufanya uamuzi, wewe utakuwa mtu wa kuyubayuba. Leo niko wapi? Leo niende kwa nani?
Leo ni nani sasa? Na Mungu hapendi watu wa kuyubayuba. Are we together? Another point. Amen. Another effect of indecisiveness ni such a person is moved by any weed. By weed. By any weed. Such a person is moved by any weed. Mtu ambaye hananga uwezo wa kufanya uamuzi anatembeanga na upepo wowote. Anachukuanga tu na upepo wowote, upepo wowote. Juzi nimeona kanisa limeanza huku Kenya na nikaona limejaa all of a sudden. Nikaona limejaa all of a sudden. Liko na watu elfu, maelfu. Nikashindwa, hawa watu wote hawakuwa na makanisa. Hawakuwa mahali pa kuenda. Just kwa sababu kumekuja kanisa mgeni, sisi zote tufurike kule. Yaani kila upepo utuchukue. Lakini mtu wa decision making, hata kama Mountain Movers ni ya mabati, hata kukuja kujengwa ingine cathedral pale, utakuwa unawacha cathedral unakuja yenu ya mabati. Kwa sababu ni decision making, not to be taken by any wind. Amen. Bwana asifiwe. Ati kwa sababu unaona kuna mchungaji anaagusanaga na hapo, akiwekeleana mikono, watu wanaanguka na wengine ni kujifanya. Unawacha Pastor Kim kwa sababu hakukuangusha. Don't be taken by any wind. Bwana asifiwe. Ati kwa sababu kuna pastor alikuja na anauza maji. Ati wende ufiche kwako kwa chini ya kitanda. Na Pastor Kim hauzagi maji. Kwa hivyo sio mtumishi kamili. So unakimbia kule kununua maji, unaficha chini ya kitanda, na hiyo sio siku utaficha kwa chini ya kitanda, utapigwa na bwana yako. Hata kama hajawahi kupiga hiyo siku, sio sana, lakini atakuguzaguza kidogo. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, not every weed that will take me in Jesus' mighty name. Unajua kutokuwa na decision, you'll be taken by any weed. By any weed. Na niongeleshe vijana wetu wasichana, kwa sababu Mungu ametubariki na wasichana warembo. Amen. Wasichana warembo. Sio kizuri, sio kila mtu ako na suti ni mzuri. Take your time. Sio kila mtu ananena na ndimi ambaye ni wa mbinguni. Take your time. Bwana asifiwe. Yes, not every tall and handsome, not every tall, black and handsome is good. Bwana asifiwe. Don't be taken by any weed. Hallelujah. Are we together? In Jesus' mighty name. Amen. Every unstable, every indecisiveness, it will take you to be taken by any weed. Any weed. Any weed. Bwana asifiwe. James chapter 1 verse 6, hiyo tumeisoma. The one who doubt is like a wave of the sea. Touched, touched ni hiyo kupelekwa. Touched by any weed. By the weed. Such a person should not expect to receive anything from God. Bwana asifiwe. Amen. Another point ni hiyo sasa tumemaliza naye. Watu wa double-minded people, Biblia inasema don't expect from God. Don't expect anything from God. Double-minded people. Double-minded people. Biblia inasema ya kwamba msitarajie chochote kwa Mungu. Mungu hawezi kupatia. Mungu hawezi kupatia. Uwe. Sasa mumeona the effects of kutokuwa na uwezo wa kufanya uamuzi. Biblia inakuita double-minded person. Na Biblia inasema ya kwamba such a person do not expect anything, anything from God. Anything. Wewe. Bwana asifiwe. Anything. Amen. Another effect of indecisiveness is what we call inability or instability. Okay.
Okay, wacha niseme hivi, instability, spiritual instability, spiritual instability is a way. Sasa nitaisema aje? Kutokuwa na uwezo, kutokuwa imara kunaonyeshananga kuwa mchanga kiroho. Kuwa mchanga kiroho. Kuwa mchanga kiroho. Andũ arĩa matagimaraga kiroho matũraga matebebaga. Bwana asifiwe. Wale watu ambao ni spiritual infant, wale watu ambao sio kiroho, hawaimariki kiroho, can be touched by every wind. Na ndiposa tunahubiri kwa Mountain Movers, watu wakubali kuimarika kiroho. Watu wakubali kuimarika kiroho. Na nitasoma hii. Wacha nisome in the book of Ephesians chapter 4 verse 14. Wacha nikusomee. Mwenye anaandika wacha nikusomee hiyo vizuri. Siku haiko imetoka hapa vizuri. Okay, instability shows a lack of spiritual maturity. Instability shows a lack of spiritual maturity. Nisome tena, instability shows a lack of spiritual maturity. In the book of Ephesians 4 verse 14. Amen. Kutokuwa imara kunaonyeshananga kutoimarika kiroho. Hiyo ndio sasa. Hiyo ndio sasa. Ephesians tusome sisi wote pale. Ama mnyamaze niwasomee. Inasema hivi, then we will no longer be infant. Infant. Infant ni nani? Ni nani huyo? Si mniambie wenye mnajua infant ni watoto. Hata huyo infant ako kwa umri wa kukaa kwa masuka. Hata hajaanza kubebwa kwa mgongo. Ako pale kwa masuka ameshikwa hivi. Infant. Na hapa Biblia inasema ya kwamba then we will no longer be infant, touched back and forth by the waves and blown here and there by every wind of teachings and by the cunning and craftiness of people in their deceitfulness schemes. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ni kwa nini pale imesema we are not infant? Touched back and forth by the wave. Ni kwa sababu mtoto ndiye tu anaweza yubayubishwa. Ni mtoto tu anaweza yubayubishwa. Mtu mzima hawezi akayubayubishwa. You cannot be touched by wave, moved by waves. Ukiwa mtu mature. It's only infants can be moved by waves, by waves. Avoid to be infant. Desire to grow. Desire to grow spiritually. Tafuta njia, tafuta means on how you will grow. Don't remain spiritual infant. Don't remain. Are we together, watu wa Mungu? Hallelujah. Amen. Amen. Tuacheni tu niseme hii kwa haraka kwa sababu sitaki kuhubiri huu ujumbe Sunday. Hata sio mimi nitahubiri Sunday. Amen. Another point ambayo inaletangwa na kutokuwa na uwezo wa kukata kauli ama kufanya uamuzi ni what we call spiritual lukewarmness. Spiritual lukewarmness. Watu ambao hawajakata kauli vizuri ni kuokoka ama sio kuokoka. Ni dunia ama ni kiroho. Wale watu ambao hawajijuangi ni dunia ama ni kanisa? Ni dunia ama ni ulimwengu? Ama ni ufalme? Yule mtu ambaye anakuanga hapo ako dunia mguu mmoja na ako kwa ufalme mguu mwingine, huyo mtu anaweza kuwa referred to as a lukewarm Christian. Ni Mukristo muraru. Muraru. Ti kuhonoka na ti thĩ. Amen. Lakini kwa Mungu haihitajikani hivyo. Yaani mguu mmoja uko ndani, mguu mwingine uko ulimwengu. Don't be a lukewarm Christian. Don't be a lukewarm Christian. Hallelujah. Yaani tuitania Yani huanga nina, yani niwe ninapigiwa simu kama pastor, ninaambiwa huyo pastor, huyo mshirika unasemaga ni wako, na matusi ni expert. Kulewa yeye ni chakari, analewanga chakari. Na ukikuja kanisani kwa unyenyekevu wako tunakuonaga wewe ndiye muokofu, sisi hatujaokoka. Lakini ukitoka kanisani wewe unakaa wa ulimwengu kabisa. Don't be a lukewarm Christian. If it is to be born again, be born again. If it is to backslide, declare today your stand. Hallelujah. Tangatha ũmũthĩ. Tangatha, anĩrĩra, where are you? Ni dunia ama ni kuokoka? Hallelujah. Bwana asifiwe. Revelation 3:15 verse 16. Revelation 3:15 to 16. Inasema, I know your deeds, that you are neither cold nor hot. I wish you are neither one of the or the other. So, because you are lukewarm, neither hot nor hot, I am about to spit you out of my mouth. Hebu tuisome, msione kama ni mimi nimeweka. Tuisome pale. So because you are a lukewarm, sorry. Rock, rudi hapo, rudi hapo my friend. Haya, tusome sisi wote. Tusome kwa nguvu. I know your deeds, that you are neither cold nor hot. I wish you are neither one of the one, neither one of. So, tuendelee. So, because you are lukewarm, neither hot nor cold, I am about to spit you out of my mouth. Huyo ni Mungu. Na hakuna, so because hiyo wacha ikae. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kuna mtu atatemwa nje. Kuna mtu atatemwa nje ya mdomo wa nani? Wa Mungu. Kuna mtu atatemwa nje. Na yule mtu atakayetemwa nje ni yule mtu ambaye hajuangi neither yeye ni baridi ama yeye ni moto. Bwana asifiwe sana. Ama nimekuwa mkali sana kwenu? Amen. Mtu ambaye hajui kukata kauli can find himself serving two masters. Andika that one. Yule mtu ambaye hajui. Yule mtu ambaye hajui. Amen. Yule mtu ambaye hajui kukata kauli. Wacha niseme indecisiveness can lead someone to serve two masters. Hii jina indecisiveness, sijui kama ninaisema vizuri, lakini muniruhusu tu niiseme hivyo. Bwana asifiwe. Yes, it can lead you to serve two masters. Bwana asifiwe. Yes. Unaweza kujikuta ya kwamba you are serving two masters. And avoid that one. Avoid that one. Another ya mwisho, na hii singetaka tupitano naye. That one, you can serve two masters, ni Matthew 6:24. Matthew 6 verse 24. Wacha tuisome tu, hatuna haraka mingi, hata kama nilikuwa nimesema sitazidisha. Wacheni tu nisidishe kidogo, dakika 3 tu 5. Wacha tuisome, want to go? No one can serve two masters. Neither you will hate the one and love the other, or you will be devoted to the one and despise the other. You cannot serve both God and money. Those are two masters. Biblia imesema lazima utachukia mmoja na upende mmoja. Ikiwa ni dunia, kama ni dunia iwe ni dunia. Kama ni kanisa iwe ni kanisa. Na hakuna vile utapenda zote mbili. Kama ni ufalme ikiwa ni ufalme. Kama ni dunia iwe ni dunia. Na ukipenda zote mbili, kuna vile utakuta ya kwamba kuna mmoja unapenda kuliko mwingine. No wonder unaonanga ya kwamba watu hawakujagi kanisani kama vile wanaweza enda kwingine. Kanitha-inĩ mũingagĩra thaa iria mũrenda, no kũrĩa kũngĩ mũthiaga tene.
Leo hii kama ni mambo ya ufalme, let it be the mambo ya ufalme. Don't waver. Ukiserve two masters utachukia mmoja. So decide, ambia mwenzako decide. No two masters. Amen. Bwana asifiwe. Are you getting something jameni? Hebu nione kama kuna mtu anaelewa kakitu jameni. Kuna mtu anaelewa kakitu? Kuna mtu anakobolewa na huu ujumbe? Hebu nione. Kuna mtu anakobolewa na huu ujumbe? Sasa zenye nimebakisha hii ndio ningefanya mentorship naye. Mentorship naye. Lakini muache tu niwasomee nimalizie hapo kwa sababu singetaka niwachoshe naye na singetaka kuhubiri Sunday kwa sababu Sunday ni wanarika wako. Another indecisiveness brings waste of time. Kutokuwa na uwezo wa kufanya uamuzi kuna haribianga wakati. Bwana asifiwe. Kuna tupanga wakati. Aran, ukiona msichana hana uwezo wa kukata kauli na umempoza, you have engaged her, na anasida akikuambia wait, mwaka umeisha. That is a wastage of time. Our God speaks. Kama wakati ulimposa huo usiku alifaa kuongeleshwa na Mungu na ambiwe ni Aran. Kwa nini amekuweka 3 months, 6 months, 1 year? Amen. It's a wastage of time. It's a wastage of time. Bwana asifiwe. Yes. Sasa wewe baba yako aliuza kashamba mahali akakupatia kashea kidogo tu ya 100,000 uende uweke biashara. Uko pale pa ni Gikomba ama ni Muthurwa? Ni wapi? Sasa ni wapi? Sasa simeisha. Ukiwa tu pale ni Muthurwa, ni Githurai, ni Makongeni, ni wapi? Simeisha. Sasa kwa sababu simeisha, hata mambo ya biashara kwanza wacha. Kwa sababu ile kitu ilikuwa nakupeleka kwa biashara umekula imeisha. Wastage of time. Mimi wakati nilipoamua nikutajirika, nilisema nikutajirika. Nilisema leo hii nauza kile niko nacho, niingie kwa bank, wanipatie loan, nibebe na gunia, niende nikanunue magari. Wakinichota ni gari watachota, sio mimi. Are you getting? Leo hii sina loan na niko na magari, ni kukata kauli. Sasa wewe unasemanga hata ya gitate huwezi chukua. Ona gitate ndũngĩkomba. Tatike next year nĩgakomba. Next year nĩgakomba. Sasa unashinda ukisema next year na watu ni biashara tu wanaweka. Don't waste time. Don't waste time. Bwana asifiwe. Yes, kuna kitabu nilinunua juzi kinaitagwa The Power of Now. The Power of Exercising the Power of Now. Na hii power ilikuwa na mtu alikuwa anaitwa Joseph, the father of Jesus. Aliambiwa na malaika, take up your things and go, kwa sababu huku utauawa. Na akasema now, nitaenda leo. Hakusema ni kesho. The spirit of inaitagwaje? Postponing. Acha niite hivyo. The spirit of postponing is a spirit of wastage of time. Ochieng, kama ni kuoa, don't say 2017, 2027. Amen. The power of now. Sasa tutasema mpaka lini? Ulianza kusema 2020. Sasa tuko 2025. Sasa tena umehairisha, umesema ni 2027. Why waste of time? Uliza mwenzako, why waste of time? Are you getting? Hallelujah. Amen. Amen. Don't waste time. Kuna watu wengi sana wamepitwa na baraka zao kwa sababu kile kitu walikuwa wafanye 2020 mpaka wa leo uko pale pa nitafanya tu, nitafanya tu, nitafanya tu. My friend, until when? Na umefika mpaka kufungiwa nyumba. Hello. Are you getting something? Hallelujah. Oh, my time has gone. Msimu mtaniruhusu nifikishe hapo, kwa sababu nimeona nikizidi zaidi hapo itanika. Amen. Na nimalize na hii moja ya mwisho, eh? Amen.
Indecisiveness brings confusion in life. Kutokuwa na uwezo wa kufanya uamuzi inaletaka kuchanganyikiwa katika maisha. Kuchanganyikiwa katika nini? Katika maisha. Na mimi nimalize na hii moja. Nimalize na hii moja. Ni heri yule mtu anajaribu anaanguka kuliko yule mtu hakuna kitu yeye hujaribu. Sasa wacha nikuambie, katikati ya hawa watu wawili, yule mtu ambaye hajawahi jaribu kitu na yule mtu alijaribu akaanguka, hawa wawili ni nani dume? Ni nani dume? Sasa niwaulize swali lingine. Kama mtoto akizaliwa akijifunza kutembea, kama huanga hakubali kuanguka, angejua kutembea jameni? Angejua kutembea. Sasa sababu ambayo imekufanya uishi bila kuweka kabiashara ni kutokubali kuanguka. And let me tell you today, sisi tumefika hapa tumeanguka mara 7. Ya 8 Mungu amekubali tutembee. Hallelujah. Bwana asifiwe. Let me tell you, kama hautakuwa na uwezo wa kukata kauli, you will look confused. Confused. Bwana asifiwe. Confused. Wa Jennifer, nĩ ngũkũ ngũiga kana nĩ ng'ombe? Uka, nĩ kũrĩma ngũrĩma kana nĩ kĩ? Yani, wacha kuonyeshana hiyo. Fanya uamuzi. Kama ni kuku, weka kuku. Ukianguka ni sawa, ona arĩa magwaga akĩrĩ o andũ. Githĩ tiguo? Nĩ ngũkomba kana ndigũkomba? Pastor wanyu akombire nĩ atahirwo. Ona korwo nĩ atahirwo rĩ, akĩrĩ njamba itahagwo. Are we together? Yes. To be auctioned is not a crime. It's not a crime. Gũtahwo ti mehia. Na inyuĩ mwakomba mũtiĩtahagwo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ambia mwenzako usipokata kauli utakaa kuchanganyikiwa. Oh God, kwa nini nilisema, kwa nini hii time simsimamishe hii time kidogo? Si ujue vile haitaendaenda. Bwana asifiwe. Sijui kama unajua kuna waokofu very confused. Very confused. Uliza mwenzako, are you a confused Christian? Bwana asifiwe. Hawa ni wale hawajulikanagi. Ni, are you truly saved? Wewe kweli kweli umeokoka? You look a confused a Christian. Yule muokovu anakaa kuchanganyikiwa ni yule hajuagi ni kuhonoka kana ni kugwa. Ni kuokoka ama ni kubackslide. A confused pharaoh. Umuthi ngumukamata inyui. Muriuma haria mukiugaga ni kwagira. Mwathani arogocwo. Kuokoka ni kuokoka. Don't look confused. Don't look confused. Kuna mtu aliniambia kuna mshirika wako ni wa Del Monte. Aliniambia kuna mshirika wako ambaye atupatiangi amani. Atupatiangi amani. Hakujua ni wa kanisa ile yetu. Atupatiangi amani. Tukiingia kwa gari before tuende, inamisani nyuso zetu zenu tuombe. Before tufike kwa Canary, sijui kuna mahali kunaitagwa Canary. Before tufike kule, anakuaga ametupatia neno na anamaliza na anatufungia naombi. Nikasema yes, yes, yes. That is the kind of people we need. Mtu mwenye anadikiria msimamo wake. Are we together? Kama ni kuokoka, ni kuokoka. Don't look confused. Mwathani arogocwo. Ati ukiitwa kama unafanya kazi kule mahali kama hapo, ukiitwa uombese, unaenda hivi, ni kama umeambiwa ufanye kitu kikubwa. Mwambie ni kuokoka. Hakuna lingine, ni kufanya nini? Ni kuokoka. Mmeshika hiyo saa? Niseme kingine kamoja. Haya, shika kabisa. Amen. Indecisiveness can cause failure. Failure in your life can cause failure. No itume ugwe muturire-ini. Kuremwo nĩ gũtua matua no gũtũme ũgwe, ũtharare biũ mũtũrĩre-inĩ. Ũtharare biũ. Hebu niwaulize swali. Thank you, thank you Dan. Thank you. Bwana asifiwe. Thank you Anna. Leo tutahubiri masaa mawili. Hello. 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 Wacheni niwaambie. Unajua mimi hakuna kitu kingine imenibeba, ni Mungu tu na license. Driving license. Na ili nichukue hii driving license, nilifanya kazi ya mijengo. Nikakuwa na kitu kadogo.
Nikaambia mamu, uza ng'ombe uniongezee. Hivyo ndivyo kulifanyika. Na tangu ninunue gari ka kwanza, nilikanunua 206 na kakaibiwa. Amen. Bwana asifiwe. Kama si kufanya uamuzi, kama si kufanya uamuzi wa kuchukua license, leo hii bado ningekuwa kwa mijengo. Leo hii hakuna nyumba ingekuwa inajengwa Kiganjo mzima bila boro. Nipatieni kazi ya kuchimba foundation. Lakini kwa sababu ya uamuzi nikasema nataka kuachana na mijengo, nifanye kazi kama wale watu wengine. Nikafanya kwa uamuzi kidogo. Saa hii ndio mnaniona hata niko na kangu pale, kwa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa ninataka kufanya hivi, kusema hivi, kutokuwa na uwezo wa kufanya uamuzi kunaweza leta failure in life. Failure in life. Failure in life. Mundu no agwe muturire-inĩ nĩ kũremwo nĩ gũtua matua. Nĩ kũremwo nĩ gũtua matua. Na nitarudi pale tu kwa business. Kuna watu wengi sana wamelemewa na kuweka business kwa sababu wameshindwa, nikiweka nianguke, nikiweka ifungwe. Weka uingie katika the Guinness Book of Record. Katikati ya wanabiashara alikuwa mmoja. Alikuwa nani? Alikuwa mmoja. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wale watu ambao ni heroes in life, heroes, they know how to make decision. They know how to make decision. Are we together? They know how to make decision. Na decision sio lazima iwe tamu. Kuna vile unaweza make decision na iwe hata sio tamu kwako, lakini umeimake. Kama kuokoka, kuacha utamu wa ulimwengu, haikuwa tamu, lakini tulifanya that decision. Saa hii si tuko tu. Bwana asifiwe. Yes. Yes. Kama kuchukua loan sio kitu tamu. After every 30 days unalipishwa, unaambiwa leta 3,000, 2,000, sio tamu. Lakini kuna watu wengi sana wamefaulu through loan. That is what we call mentorship. Bwana asifiwe. Na ya mwisho hii inafanana na hiyo. Indecisiveness attract poverty. Kutokuwa na uwezo wa kufanya na kukata kauli kunaletanga umaskini. Kunaletanga umaskini. Kunaletanga umaskini. Nĩ kũrĩ thimo ya Gĩkũyũ yugaga atĩrĩrĩ, mũkabi ndatũraga harĩa aimĩrĩire. Mumasai haishi mahali alitokelezea. Alikata kauli na akasema acha niende na huku. Don't stay there. Don't remain there. Ati kwetu hatukusoma. Ati kwetu hakuna mtu alifaulu, kwa hivyo hata mimi sitafaulu. Don't stay there. Make step forward. Are we together? Make step forward. Yes. Don't remain there. Don't remain there. Ati kwetu hakuna mtu ako na gari, kwa hivyo hata mimi siwezi kuwa naye. Nani amekuambia? Don't stay there. Bwana asifiwe. Kata kauli ya kwamba hapa kwetu kumefika, mimi nitaenda hivi. Are we together? In Jesus' mighty name. So Mungu ambariki na watendee mema. Nimemaliza. Amen. Chukua zote. Chukua zote. Amen. Amen.